61 mstari wa 6 mpaka wa 9, nami ninasoma kwa msaada wa Bwana. Basi bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wizi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao na agano la milele. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu wote. Wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Neno la Mungu. Tuombe. Mungu mtakatifu, uliyetukusanya hapa kwa wema wako, tunakusihi sana kwa huruma yako isiyochunguzika, utuhurumie, utulishe neno lako la uzima. Tumepotoshwa mara nyingi na kupotea njia ijayo kwako, na sasa kwa njia neno hili twaomba utuonyeshe njia, tukufuate wewe uliye Bwana wa kweli na Yesu Kristo mwalimu wetu uliyemtuma. Twaomba na kushukuru kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi. Wapendwa katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Nilikuwa nimekaa huku ndani ambako mapambo yananizuia kuwaona nyote. Kwa hiyo nilipomwona mzee wa mtaa anasema wanakuja, nika anasema wanaokuja wako wapi? Mbona siwaoni? Kumbe mpo eh? Bwana asifiwe. Balio na angati balio. Asante sana. Ndugu zangu wapendwa, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kurudi tena Nyarugando. Mara ya mwisho nilikuwa hapa mwaka wa 2016, siku tulipozindua kanisa, na tangu hapo nimekuwa katika mizunguko mingi na hatimaye nimerudi tena Nyarugando. Nilikuwa nimewaahidi nitarudi baada ya miaka 7, lakini miaka 7 haijafika nimerudi. Nimerudi kwa sababu kama nilivyowaambia wakati ule, kurudi mahali ambapo nimesha kuwa, kama hakuna sababu yoyote inanichukua miaka 7 na nusu, kama hakuna sababu. Lakini sasa kuna sababu iliyonifanya nirudi, ndio maana nimekuja. Basi namshukuru Mungu aliyetutunza sote akatulinda na hatimaye tukaweza kuonana tena. Leo ni siku njema ameifanya Bwana, ametupa jua na furaha na afya na ametukusanya tuweze kusikia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa mchungaji mwenyeji ametuambia mwishoni mwa ibada tutakuwa na maneno ya kusema na porojo na kufahamiana, kwa sasa hivi tuache porojo tusikie neno la Mungu, si ndio? Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, kwanza niwapongeze kwa mwaka mpya wa kanisa. Heri ya mwaka mpya. Leo tunauanza mwaka mpya wa kanisa. Kwa kweli leo ndiyo tarehe 1 ya mwezi Januari ya mwaka wa nini? Wa kanisa. Kwa hiyo sisi leo ni mwaka mpya bonane. Nachukua nafasi hii kuwapongeza nyote kwa kuanza mwaka mpya wa kanisa. Tumeumaliza mwaka uliopita kwa neema ya Mungu, na sasa tujiweke tayari kumpokea Bwana wa kanisa ili alijie kanisa lake apate nafasi ya kulitengeneza.
na kulitakasa pamoja na maisha yetu wote. Ninamshukuru Mungu kipekee kwa ajili yenu nyinyi ndugu zangu wa jimbo la Kituntu, usharika wa Rugera, na hasa kipekee katika mtaa wa Nyarugando. Bwana ana makusudi na nyinyi kuwaweka mpaka muione siku hii. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha tuambatane pamoja katika mwaka mpya unaoanza leo, tutembee katika upya wa maisha, tumtumikie Mungu kwa furaha na bidii zaidi, ili siku yetu ya kwenda kwake tusiwe na madeni mengi ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mjuavyo, Adventi au Majilio ni majira ya kusubiri na kutegemea. Majira ya kusubiri na kutegemea ndiyo Adventi. Kwa hiyo najua kuna watu hapo wanaitwa Adventina. Nina uhakika hilo jina limetokana na kwamba walizaliwa katika majira haya ya kusubiri na kutegemea. Adventi yetu ya kikanisa ina maana kubwa tatu, na ningependa ndizo tutembee nazo katika ibada hii ya leo. Maana tatu. Maana ya kwanza, tunasubiri kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo kimwili. Si mnafahamu Krismasi ndiyo alizaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, akazaliwa na Bikira Mariamu, si ndio eh? Akazaliwa sawa na sisi tunavyozaa watoto, akazaliwa katika mwili kama huu wetu. Sasa kila tunapofika mwisho wa mwaka na kuanza, tendo la kwanza ni kumsubiri huyu mtoto afanye nini? Azaliwe. Tunakumbuka Mungu kufanyika mwili akaja kuishi kwetu. Sasa katika majira yale ya mtoto anasubiriwa kuzaliwa kimwili, kama tunavyosubiri watoto wetu, Adventi yetu inatupasa ituweke katika roho ya kusubiri mtoto atakayefanya nini? Atakayezaliwa. Tunafanya maandalizi ya kumpokea mtoto Yesu. Mama yake ni mjamzito wakati huu, amebakiza wiki ngapi? 4, ili mtoto afanye nini? Sasa wale ambao mmewahi kubeba ujauzito tunafahamu kama zimebaki wiki 4 unakuwa katika hali gani eh? Si unafahamu eh? Yaani zimebaki wiki 4 ujire mu hospitali bakupima bagambira bati asigara mali mansangai ana noba nokorota akakanga nokahiga nokatekaho akenda nokahiga nokatekaho ekiyumba nochemeza nomanyi kumugenyi aja kugiraki yaja kuija. Kwa hiyo hata sisi sasa tunaye mama mjamzito amebakiza majuma 4 mtoto aweze kufanya nini? Wakati ule mama mjamzito alikuwa ni Bikira Mariamu. Wakati huu tunaweza tukasema badala ya Bikira Mariamu, sisi hasa wa Protestanti, mama mjamzito ni kanisa limebeba ujauzito ili kumzaa mtoto Yesu. Kwa hiyo kanisa linahitaji kutunzwa vizuri sawa na mama mjamzito ili liweze kujifungua salama siku ile mtoto atakapozaliwa. Kwa hiyo tunaandaa mapokezi ya kumpokea mtoto sawa na sisi katika familia zetu, katika jamii zetu tunavyofanya maandalizi ya kumpokea mgeni. Mimi nafikiri si hata nyinyi mmefanya maandalizi ya kumpokea huyu mgeni wenu mliokuwa mnamwimbia eh? Eh? Tikwe? Mmefanya mazoezi, mmefanya maandalizi, abandi bali na kanisa, abandi nukunagira tibakalizeki, Mungu balindire manya kati muntu tikwe? Sasa maandalizi hayo hayo kama tunaweza kuyafanya kumsubiri mwanadamu huyu mwenye ngozi na nyama na damu anayeweza kuoza, sembuse tunapojiandaa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, tunahitaji kufanya maandalizi makubwa zaidi. Tunahitaji kufanya maandalizi makubwa zaidi. Ikiwa tunatumia rasilimali nyingi na muda mwingi kuwasubiri wanadamu wenzetu eti ni wageni, imetupasa kufanya zaidi tunapomsubiri huyu Bwana wa kanisa, Masihi, Mwokozi, mponyaji, anayekuja na habari njema kwetu. Kwa hiyo maandalizi yetu yanatakiwa yawe makubwa zaidi, yawe makubwa zaidi, tufanye zaidi kumwandalia ili kuweza kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo Adventi ya kwanza, kumsubiri Yesu Kristo anayezaliwa kimwili. Ndiyo Adventi yetu ya kwanza. Adventi ya pili maana yake ni kurudi kwa mara ya pili. Mnajua, tembee pamoja, mtoto alizaliwa, akakua, akaanza utumishi wake, akafufua watu, akaponya wagonjwa, akatenda miujiza, akafundisha mambo makuu. Na leo katika somo la Injili mmesikia wenyewe anafafanua maana ya ufalme wa Mungu, kwamba ufalme wa Mungu sio suala la kuchunguza, bali umo ndani yenu nyinyi wenyewe. Sasa baada ya kuifanya kazi hii kwa muda wa miaka 3.5, mnafahamu alikamatwa, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akakaa na wanafunzi wake, akajifunua kwa watu wote ili mashaka yao yaishe kwamba kweli amefufuka. Na baadaye akapaa kwenda wapi? Sasa baada ya kupaa ndipo Adventi yetu ya pili inapokuja. Aliondoka akiwa ameahidi kwamba atarudi mara ya ngapi? Mara ya pili. Ndio Adventi yetu ya pili hiyo. Tunaanza kuishi katika kutegemea na kusubiri kurudi kwa mara ya pili kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyepaa kwenda mbinguni. Sasa tunamsubiri afanye nini? Arudi. Alipaa kwenda mbinguni, aliahidi kurudi kuja kutuchukua. Kwa hiyo Adventi ni maandalizi ya kurudi kwake mara ya pili. Sasa ni watoe kidogo katika modi ya kumsubiri aliye mtakatifu. Hata aliye mbaya sana subiriwa. Yaani muntu kakwijuma wakasiga wakabaruwa ati nyenchari nyija nshanga mahera gona galinkai nonagira. Yana akakutumia ujumbe biro binasi mumbazumbura batikosi, akakutumia ujumbe kwa namba mpya. Akate wapi? Mezani, usitusumbue, yeye tunajua unayo. Wewe tukipiga hodi, kama unataka mlango wako upone, wewe fungua. Tuingie utupatie kilicho chetu, tufanye nini? Utalala. Au akaja bila kukupa taarifa, akakukamata kabari, akachukua anavyochukua, akasema na vingine leo sina nguvu ya kuvibeba, nikute kesho umeshaniandalia nije nibebe, nitarudi tena kesho. Utalala. Sasa hapa tunamzungumzia Bwana Yesu ambaye alikuja akakaa kwetu, baadaye akaondoka na akatuahidi na agenda ninja kujiraki nitarudi mara ya pili. Ila siku ya kurudi kwake atufanye nini? Hatuijui. Tungeijua tungejiandaa vizuri, lakini anasema nitafanya nini? Na leo tumeonywa katika somo la Injili la Luka. Watakuja watu watawaambia uko kule, yuko kule, yuko kule. Angalieni muwe na msimamo, mbaki hapo mlipo, takaseni mioyo yenu, yanyosheni mapito yenu, ili Bwana akiwakuta wakati wowote awakute mkiwa tayari. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo aliahidi atarudi mara ya pili. Tunaalikwa kujiandaa kumpokea Bwana Yesu. Tena tunaimba katika Adventi, mnaofahamu nyie watu wa dunia hii, kuna ubeti unasema haji tena kama kwanza, kwa hali ya umaskini, ila kwa kuzionyesha nguvu zake duniani. Haji tena kama mara ya kwanza alivyokuja kupitia tumbo la Bikira Mariamu. Buli nyatukantu mukazi einenda mbatugambira ngo inenda y'umwoyo alikwera tukatulinde turebe ikiragiraki ekirarugamu ekyarugiremu ni Yesu tiko. Lakini safari hii haji kwa njia hiyo ya tumbo la mwanamke, atarudi kama tunavyoimba, atakuja kuzionyesha nguvu zake, atashuka na mawingu na mshindo mkuu, atakuja kama shujaa anayekuja kulinyakua taifa lake, kulitoa katika dunia hii, kulipeleka mahali ambapo amekwisha liandalia makao kule mbinguni. Kwa hiyo tunaalikwa mimi na wewe katika Adventi hii ya pili Kujiandaa kumpokea huyu shujaa. Haji tena kwa unyonge, bali anakuja kwa nini? Kwa nguvu. Hiyo ni Adventi ya pili. Adventi ya tatu, maana ya tatu ya Adventi ni Adventi ya kiroho. Adventi ya nini? Ya kiroho. Yaani ile haja na hamu ya kumpokea Yesu Kristo katika maisha yetu binafsi ili atusaidie katika matatizo yetu. Kila mmoja wetu hapo inaga kuliho tikwe anga timuge ini mukuru. Buli muntu ainaga akagizire ki agoru kurara no shaba no jiroti Katonda ko kumpulira nanyo kanyia hweki ango kambera alieki. Ina maana na wewe kila unapoomba unaingia katika Adventi. Ukishaweka ombi si unaingia kusubiri, na kusubiri ndio nini? Ndio Adventi. Ukishaweka maombi yako unabaki katika kufanya nini? Kusubiri. Hata yangekuwa ni maombi ya kazi. Korukustamansi akabaruwa kahandika kabaruhi mukankutumo ngenderuwa mkurugenzi onshabire yakalimo ukakatweka torukwikaro jizireki olindirire. Sasa hata katika maisha ya kiroho ya sala, una matatizo yako, unamwomba Mungu asikie kuomba kwako, akusaidie katika shida zako ulizo nazo. Ukishaomba unaingia katika hali ya kusubiri Bwana afanye nini? Ajibu. Na majibu yanakuja. Kuna hapana. Na byange ebyo noshaba kuja no, ebyo roho noshaba unaomba vya kutaka kwenda kutesa watu bure tindu kujiraki. Una kabaiskeli tu unatesa watu wote kijijini. Sasa unaomba gari, nikikupa gari watapona? Anasema hapana. Kuna subiri. Unaomba alafu anakuambia nimesikia, sasa fanya nini? Subiri. Na waona vijana wengi sasa hivi si hakuna ajira eh? Wanakuja naomba kazi, akibahatika akaipata, anataka ndani ya mwezi mmoja enju ya jombe kile esanu ya jine esimu ya tacha jine buli kantu kona kene. Sasa Bwana anakuambia fanya nini? Subiri. Jifunze kusubiri. Ukiomba pia ujifunze kufanya nini? Kusubiri. Na jibu la tatu ni ndio. Unaomba anafanya nini? Anakujibu. Anasema nimesikia kuomba kwako, na iwe kwako kama ufanye nini? Utakavyo. Kwa hiyo maisha haya ya kiroho, maisha haya ya kiroho yanatuweka katika adventi ya kutamani, ya kusubiri Bwana aje aingie katika maisha yetu ya mtu binafsi, ajibu mahitaji yetu na atusaidie katika shida zetu. Na hapa nisisitize jambo moja. Ni hapa ambapo tunaruhusiwa kila mtu kutafuta namna ya kuwa na uhusiano binafsi na Mungu badala ya mkumbo. Tiko badala ya mkumbo wewe ukafikiri wote mko pamoja, kumbe bandi bari mugabo. Unahitaji wewe mwenyewe binafsi kutafuta uhusiano na nani? Kwamba huyu Yesu Kristo wanayemhubiri kwamba ni mwokozi wa ulimwengu, ili nimuone kwamba kweli anaokoa ulimwengu, naomba niokoe hata mimi kwanza, ili kupitia kwangu niweze kushuhudia wengine kwamba Kristo kweli anaokoa, kwa sababu ameniokoa na mimi. Kwa hiyo adventi hii ni ya muhimu sana, na nafikiri ndiyo Nabii Isaya katika somo letu la leo anaitaja na kuikusudia. Anataja mambo mawili yaliyosumbua wakati wake. Kukosekana kwa haki, amesema katika mstari wa 6, anasema maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wizi na uovu. Wakati wa nabii Isaya hukumu hazikuwa za haki. Kwa hiyo Bwana kupitia mdomo wa nabii Isaya anatamani kuona hukumu za haki zinatokea.
Kwa sababu wakati ule kuona hukumu yoyote ya haki ilikuwa vigumu. Dhuluma ilitawala kila mahali. Anataja mambo mawili: kukosekana kwa haki, na la pili ni chuki ya Bwana juu ya wizi na uovu. Bwana anachukia wizi, Bwana anachukia uovu. Kwa hiyo watu wote walioteswa na kudhulumiwa wanamlilia Mungu kwa haja na hamu, wanaomba Bwana aje alijie taifa lake ili akomeshe haya mambo yanayowasumbua. Ninyi mna mambo gani yanayowasumbua ambayo mngependa kuweka mikononi mwa Mungu ili Mungu aje awasaidie kuyaondoa hayo? Nilipokuja hapa mwaka 2006 mliniambia maji ngoma wele mshaba tiko mwana mezi kiga isile tabu zanyu ziweile, tabu zenu zimeisha. Mnaomba nini sasa kwa Mungu katika advent yenu? Kwa hiyo hii ni advent ya kiroho ambayo kila mtu anaalikwa kujidhiri na kupiga magoti mbele za Mungu, kumlilia Bwana, njoo. Mimi pamoja na kwamba wengine wanaomba haya, lakini langu ninaloliomba ni hili: njoo uniguse, unisaidie, uondoe shida hii. Kwa hiyo hiyo ndiyo adventi. Dunia wakati wa Isaya ilijaa dhuluma, ilijaa wizi, haki ilifunikwa na wengi walikata tamaa. Ndizo hali hiyo ya dhuluma ikazaa hamu mioyoni mwa watu kutamani Masihi Kristo aje ili kukomesha hayo. Isaya alitabiri kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo miaka 700 kabla hajazaliwa. Miaka mia ngapi? 700, 10, 12, 3, mpaka mia ngapi? 700. Yohana alikwisha tabiri kwamba kutokana na dhuluma hii kuendelea, anakuja Masihi mpakwa mafuta, Emanueli, Yesu Kristo atakuja kukomesha dhuluma hii. Sasa watu walionekana kimya wakati wote, lakini wenye mawazo ya kutazamia kwamba Bwana siku moja Bwana atafanya nini? Atakuja kukomesha hii dhuluma. Ndugu zangu wapendwa, katika Adventi hiyo ya tatu, ninasihi kila mmoja wenu awe mwaminifu kwa kimya, kwa maisha yake binafsi, amwambie Bwana na Bwana atasikia. Bwana atasikia. Ninajua mmezoezwa maisha ya kufikiri kwamba kuna watu wanaoomba vizuri zaidi kuliko nyinyi. Mbeshabira tibarukushabira imwe. Kila mtu anaalikwa kuomba yeye mwenyewe. Nenda katika chumba chako cha siri, piga magoti, mwambie Bwana. Usitumie lugha ya mtu mwingine, tumia lugha yako hiyo hiyo ulio nayo. Mlilie Bwana, atakusikia na kukupatia unachohitaji. Usisubiri kuja kuombewa. Japo kuombewa ni kuzuri, lakini ukashangu mtu nashabiri ebi yatarukukobaga gawe. Unahitaji kwenda kumwambia Bwana wewe mwenyewe unahitaji nini katika maisha yako. Na yeye Bwana ni mwaminifu. Ametuahidi atasikia kila tuombalo kupitia jina la mwanake mpendwa Yesu Kristo. Atatusikia na kutupatia tunachohitaji. Tena ametumia mifano inayogusa, akasema ni nani kati yenu ambaye mtoto wake mpendwa akimuomba samaki atampa nyoka? Yupo? Omwana wa uwo zaidi akushabe samaki okwatenje kojiraki ojimua wakujimua. Alafu anasema sasa, ikiwa ninyi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vilivyo vema, sembuse mimi Mungu niliyewaumba, mtaniomba kitu niwape kibaya? Nendeni mkaombe, Bwana anasikia. Nendeni mkaombe, Bwana anasikia na atasikia maombi yenu na kuwajibu. Ndugu zangu wapendwa, katika Advent zote tatu tunazihitaji sana. Tunamhitaji Yesu aliyezaliwa kimwili. Yeye ni mfano hai, alishuka akaja kama mwanadamu akaishi katika dhambi zetu hizi zinazotusumbua hata kama hakuzitenda. Kwa hiyo Advent hiyo pia tunahitaji ya kumpokea Yesu Kristo kama mtu mwenye mwili.
Aliyekuja akakaa kwetu. Mungu wetu huyu wa ajabu aliacha enzi na mamlaka akaja kuishi kwetu. Mimi nikiwaona watu siku hizi, nikiwaona watu ninapata shida kidogo. Yaani kakipato kamepanda kidogo, kacheo kamekuja kadogo kakaongezekamo, mabega yanapanda, miondoko inabadilika, na kijiji unahama, unaona hapa kufai. Yaani kila kitu, yaani mtu eti akipata cheo yani anakuwa kama kilema. Na arwa binale nagaheke esimu zabo tibagaine, yani arwa kubatwalira esimu. Hawezi kujifulia, hawezi kujinyoshea nguo, hawezi hata chakula natamani wamlishe. Eti kwa sababu cheo kimefanya nini? Kimepanda. Lakini hapa tunazungumzia Mungu muumbaji wa kila kitu, aliyeacha enzi na mamlaka, akashuka akaja kuishi kama mimi na nani na wewe. Shida zote unazozipata alizipata. Alidaiwa kodi, alipigwa mijeledi, alitukanwa, alisingiziwa, kila kitu ulichowahi kufanyiwa wewe na yeye alifanya nini? Alifanyiwa. Mungu huyu yani atuumbe sisi halafu tumfanyie hayo. Sasa wewe umepata kacheo, tena kacheo kenyewe ka muda tu. Ay, ay, ay. Kwa hiyo adventi ya kusubiri, kumsubiri Kristo huyu aliyezaliwa katika mwili, adventi ya kusubiri Kristo aliyezaliwa katika mwili ni ya muhimu sana, kwa sababu kuja kwake kulitufundisha mambo mengi, na mojawapo ya mambo aliyotufundisha ni kuwa wanyenyekevu, kuwa mtu wa watu, kuwa mtu wa nini? Wa watu. Paulo anatuambia kwa Wafilipi, alisema pamoja na kwamba yeye alikuwa katika hali ya kuwa Mungu, hakuona kwamba hivyo vitu ni vya kufanya nini, vya kushikamana navyo, bali aliviacha, akawa mtii, akanyenyekea mpaka mauti ya nini? Ya msalaba, ya fankumshuma nkijambazi, akafa. Nani huyo? Mungu. Mungu akafa kama jambazi. Ngomba kutera wichiboko chimo kwa kuonea noenda kugamba dunia yone kumanya kubagira ki kuba kuonea. Je, Mungu alipoonewa? Adventi ya pili, tunamhitaji Yesu arudi mara ya pili, kwa sababu mambo yametulemea. Tunaendelea kushikilia ahadi yake. Alituambia atarudi, mbona si bilonka byagenda? Lakini tatizo tukiona dalili za kurudi kwake tunaogopa tena, tuti abasogeizeyo giko okumwetaga kagarukiro lya kabiri ntubyenda kyonka kutukabwine dalili nkaya yanguha areke tubanze tugire ki. Asubuhi sisi ni waaminifu kwa muda, mlituambia tufike hapa saa 2. Saa 2 tulikuwa tumeshafika. Choko twako bantu bona banimba kati bitebe mbakore bimuka batisa abanka bayanguha bwangu si batutairana. Kwa hiyo kusubiri kutegemea kwamba mtu atakuja unapenda, lakini siku zikikaribia unatamani zifanye nini? Zisogee. Unatamani zisogee zaidi. Otinga yangu bwangu, kumbe nchachiro chagizireki chumpangire. Kwa hiyo hata hii adventi ya pili ni muhimu kwetu. Na adventi ya tatu nimewaeleza, tunamhitaji Yesu haje rohoni mwetu na katika jamii tunamoishi, akomeshe mateso yetu, akomeshe mateso yetu. Na mimi katika hii habari ya mateso huwa ninakuwa realistic, ninakuwa najaribu kuangalia hali. Kuna wakati natamani Mungu anilinde nisiteseke, na hilo wakati nasema kama nikuteseka niteseke, lakini Mungu msaidie huyo anayenitesa aache kutesa. Mimi nibaki nateseka, lakini huyo aachishwe kufanya nini? Kutesa. Kwa hiyo wakati mwingine Bwana anaweza, unaweza ukafikiri hajasikia sala zako, lakini kumbe ashughuliki na wewe, anashughulika na yule anayefanya nini?
Anayekutesa nayo ni zuri, nalo ni zuri hilo. Ebibi kwenda kila kitu mimi, kila kitu mimi, noyenda ebi orashaba byona bijali arubo orukushaba bikagenda abandi. Hilo nalo ikitokea ushukuru Mungu. Mtu alikuwa anakutesa lakini ghafla oshange ebikutesa byagizire ki? Byalekeire. Tikwo? Iwe mama omushaija buli kwija abaire nakukokoromya omu kiro, mbwenu kukokoromya kwagira ki? Akyo tokukisimira Katonda? Okisimira Katonda. Kwa hiyo tunaitamani hii Adventi ya tatu. Kila mtu anayeamini anao wajibu wa kuwa na Adventi hizi tatu ili aishi katika matumaini ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo habari njema za kuleta furaha katika jamii tunayoishi. Habari njema za kugeuza machozi yetu na huzuni yetu kuwa furaha na matumaini, kwamba shida tunazo, lakini ndani yetu tunaona kesho itakuwa bora zaidi kuliko leo. Na hili ndilo neno la Mungu.
Tunakushukuru sana Baba Askofu kwa ajili ya neno. Tumshukuru Mungu kwa makofi mengi kwa ajili ya neno pia.